Jina langu naitwa Dr. Samuel Gwamaka Mafwenga, mkurugenzi mkuu wa NEMC. Hapo nyuma tulikuwa tumetoa tangazo kama sehemu ya uhamasishaji wa kuondokana na katazo la mifuko ya plastiki. Lakini msingi mkubwa ni kwamba tunayatunza mazingira yetu yaweze kuwa safi, kwa sababu tusipochukua hatua ya kuhakikisha kwamba tunasafisha hizi plastics kutoka kwenye mazingira, ina maana kwamba basi ardhi itachafuka na hatimaye mazingira yataharibika, na vizazi vinavyokuja vitakosa tena hii rasilimali ambayo ni haki ya kila mwanadamu.
Kwa jina naitwa Abdalla Mwinyi, ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Mkutano huu kimsingi inanufaisha taifa kwa ujumla, kwa sababu sheria hizi ni za kitaifa, si za mjasiriamali. Isipokuwa tunapozungumzia mjasiriamali mara zote, maana yake ni kwamba ili kurahisisha biashara bila kukata mtaji wake. Zinapokuja hizi sheria zisije zikawa sababu ya kukata mitaji ya wafanyabiashara. Zinatakiwa zije sheria ambazo zitatekelezeka bila kuathiri mtaji wa mfanyabiashara.
Zile mifuko wanayotengeneza ya plastiki na wanayoagiza kwa maana ya kufungia bidhaa inahitaji kuwa certified. Zile tubings ambazo zinatumika kufunga bidhaa ndogo ndogo kama karanga, korosho, vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo sheria inataka at least wale wanaotengeneza zile tubings ziwe certified na TBS ili NEMC waweze kuzitambua.
Naitwa Francisca Joseph Limo, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Kwa hiyo kuna sheria nyingine mimi hata leo ndo nimezisikia, lakini nadhani serikali kujipanga kwamba kutoa elimu kwamba sheria zinatungwa, lakini elimu kwamba stakeholder wa sheria yoyote ni yule ambaye anakitumia na yule ambaye anakisambaza. Kuhusu sheria ya mazingira hatuna tatizo kuitekeleza. Kama mkurugenzi alivyosema, hatuna tatizo sisi kama wasambazaji au wauzaji wa vifungashio kuitekeleza. Tutakaa na mkurugenzi ili kuweza kumwambia changamoto tunazokutana nazo.